Mahakama ya Hakimu Mkazi Geita leo imeahirisha kusikiliza shauri la kesi inayomkabili ndugu Elpidius Edward miaka 22, mkazi wa kata ya Buhalahala wilayani Geita mkoani Geita, anayetuhumiwa kwa makosa mawili likiwemo kosa la kuvunja na kuingia kwenye nyumba ya ibada pamoja na kosa la kuharibu mali za kanisa. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo Aprili 3 mwaka huu na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Geita Cleophas Wane, ambaye mnamo Machi 20 alijitoa kusikiliza kesi hiyo kutokana na sababu ya kuwa yeye ni Mkatoliki, ambapo shauri hilo alilirejesha kwa hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Samuel Maweda. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo Aprili 3 mwaka huu na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Geita Cleophas Wane, ambaye mnamo Machi 20 alijitoa kusikiliza kesi hiyo kutokana na sababu ya kuwa yeye ni Mkatoliki, ambapo shauri hilo alilirejesha kwa hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Samuel Maweda. Hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Samuel Maweda, ambaye pia kesi hiyo aliipeleka kwa Bi Johari Kijuwile, hakimu mkazi wa mahakama ya Geita, ambaye ndiye alipanga kusikiliza kutokana na sababu za kiafya. Shauri hilo limepangwa kusikilizwa Aprili 12, 2023, ndipo litakaposomwa na kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika mahakama hiyo. Ikumbukwe kuwa kijana huyo Elpidius Edward anadaiwa kutuhumiwa kuvunja na kuingia kwenye nyumba ya ibada na kuharibu mali katika kanisa kuu la Kiaskofu Jimbo Katoliki la Geita mnamo Februari 26 majira ya saa 8 usiku mkoani Geita.